Karibu.
Asante. Habari.
Safi, karibu sana.
Haya, asante. Samahani kwa usumbufu bosi.
Ah, usijali.
Nimeleta CV zangu.
Usijali kabisa. Kwa sababu tumetangaza nafasi ya kazi, kwa maana hiyo watu waipokee. Sawa eh? Yes, kwa hiyo kitu ambacho ulichokifanya ni kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, sawa? Yes. Na pia tulikuwa tunataka hivyo mdada, kwa sababu unajua wadada ni wachache sana kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo tukiweza kupata wadada wa kutosha, basi itakuwa vizuri, lakini pia tunawasaidia wanawake. Kwa hiyo itakuwa jambo zuri. Okay. Okay. Sasa hapa CV yako nimeiona, CV yako nimeiona na ni nzuri, ni nzuri sana, lakini sasa tatizo hapa ni moja, vyeti vyako na kitu ambacho ulichosomea na sisi tunachohitaji ni tofauti.
Mm.
Yaani so, yani hapa sisi tulikuwa tunahitaji mtu ambaye amesomea accountants.
Mm.
Yes, accountants maana tunatakiwa mtu awe anaelewa mambo ya uhasibu.
Mm.
Sawa eh? Yes, kwa hiyo kitu ambacho wewe ulichosomea tayari kina mtu
Hapa ofisini.
yako hapa ofisini. Kwa hiyo nafasi iliyoko hapa ni hii moja tu. Kwa hiyo tukipata mtu ambaye hajasomea accountants ingekuwa safi kabisa.
Kwa nimechelewa.
No, hujachelewa kwa sababu mtu ambaye anayefanya anayelingana na CV zako ni yupo tu alikuwa muda wote.
Mm.
Ehe. Na
Sio yule ambaye mlikuwa mnatafuta.
yes, sio yule ambayo tulikuwa tunamtafuta, kwa sababu hata ile nani, ile nafasi nyingine ambayo wewe umekuja kuomba hapa ambayo umekuta pale imeandikwa kimakosa,
Mm.
imeandikwa kimakosa, na kwa sababu tumesha nani tayari tukashindwa kubadilisha pale.
Mm.
Yes, lakini ndio hivyo ndio hivyo.
Mm. Sasa sijui utanisaidiaje bosi, maana nilikuwa nahitaji sana kazi. Kwa hakuna kitengo kingine tofauti na hicho ambacho naweza nikafanya.
Kwa hiyo ni wewe,
Basi sawa bosi, itakapotokea nafasi nyingine usisita kunijuza. Basi mimi naomba niende.
Unaondoka?
Eh,
Hebu kaa kwanza. Kwa hiyo umefikiria kuondoka.
si umeniambia nafasi yangu mtu tayari yupo, kwa hiyo nikaona kama itatokea utanifahamisha.
Nafasi yako kweli mtu yupo. Na mtu mwenyewe aliyekuwepo ni mwanaume. Sawa? Kwa hiyo ni swala tu la wewe kuweza kuchanganua mambo. Sijui umeelewa? Unajua unaweza usinanio akili yako ikawa imefungwa. Unajua kuchanganua kitu kidogo ni kipaji, akili yako inaweza ikawa imefungwa. Hebu inyumbulishe akili yako, inyumbulishe akili yako. Kwa sababu unajua kama mimi ningekuwa labda mtu mwanamke hapa kweli ningesema utaongea nini? Hebu angalie. Mimi sio jinsia yako kabisa kwamba una uwezo wa kufanya chochote. Sawa? Una uwezo wa kutumia akili yako vizuri. Vizuri kabisa na ukaja ukapata nafasi. Yeah. Kwa sababu wewe ni mwanamke. Mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye jamii kubwa, na sio kwenye jamii tu, kwenye maisha. Na riziki ya mwanamke sio ngumu. Mwanaume ndo anatakiwa ale kwa jasho. Na hakuna mwanamke anaweza akatembea umbali kutoka hapa hadi Kariakoo kwa mguu asipate lift. Ila mimi naweza nikatembea hapa hadi Morogoro na nisipatikane, nisipate lift na watu wakaona nimechanganyikiwa. Kwa hiyo inatakiwa uwe mnyumbulifu wa mawazo, uwe mpembuzi wa mambo, uwe una akili mtambuka. Yeah. Alafu sasa hivi nchi ni yenu, unajua nchi ni yenu. Wanawake wamechukua nafasi kubwa. Kwa sababu gani? Wana akili. Changamsha akili yako. Usiwe tuna mawazo ya kusema kwamba oh, asante bosi, haya basi nikipata nafasi nyingine lini? Nafasi nyingine lini? Nafasi ni lini kati muda ni huu hapa sasa unaotumia?
Ah,
Kitu gani hapo wewe unashindwa kukielewa na kuhakikisha ubongo wako unakuwa flexible, eh? Kwa sababu kama utatumia ubongo wako vizuri, utatumia akili yako vizuri, ukajumlisha na mwili wako vizuri, ukatumia sura na macho yako vizuri, yule mfanyakazi wa kiume kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kutafutiwa nafasi nyingine sehemu nyingine. Sisi tuna ofisi nyingi, kumpeleka hata mkoani, lakini hapa ni wewe kwamba unawezaje kuchekecha, unawezaje kuchezesha huu mfumo. Wewe mwanamke mjasiri, mwanamke wa shoka, kitu gani hujakielewa?
hamna, nimekuelewa.
Hivyo ndio vitu vya kuzungumza. Kwa hiyo cha kufanya sawa, kama umenielewa, kama umenielewa, kama kweli umenielewa, nafasi ipo, nafasi kubwa tena nzuri, na unaweza ukapata kubwa zaidi ya hii, kama kweli umenielewa.
Mi kiukweli bosi, nimekuelewa.
Na nashukuru, nashukuru, nashukuru. Mimi napenda watu waelewa, na ndio maana ofisi yetu inachukua watu waelewa tu, watu wenye vichwa vizito. Sisi tunapenda watu wenye uwezo wa akili, sio watu ambao hawajui kuchanganua mambo. Fanya kitu kimoja. Namba yako ndio itakuwa kitu cha msingi sana. Sawa sawa, hilo swala limekwisha.
Haya, sawa. Wewe niondoke nayo.
Ehe, hiyo njoo nayo Jumatatu, kwa sababu kesho sitakuwepo kazini.
Haya,
Yes, atakuwepo hapa mtu mwingine, usije. Mimi nitakuwasiliana, tutazungumza, yani kabla hujafika hapa, naamini kwani leo baadaye utakuwa na muda tuweze kuonana tuzungumze vizuri.
haya.
Nilikuwa nataka tuzungumzie hili swala kiundani tukiwa tumekaa sehemu tulivu ambayo isiyokuwa na kelele yoyote ya hata ya kompyuta. Sawa?
Sawa.
Basi.
Asante.
Haya, karibu sana.
Asante.
Kweli kweli.